Wangu hiyo biashara vipi? Maana mimi sielewi.
Ndo kama vile unavyoiona miogo kama vile nimepika imebaki. Wanafunzi wenyewe ndo kama hivyo, mama tuwekee kesho tunakupa hela, tunajua tena. Ndo hivyo.
Ameti mimi nile mwa. Hiyo miogo maana hapa ni usielewi, lete tu miogo tule tulale saizi tena tafute watoto.
Yaani wewe unawaza watoto tu, maisha yetu si yenyewe yanatushinda.
Lete hiyo miogo. Lete tu hiyo miogo.
Sasa wewe unawaza utatizo wako wewe unawaza watoto.
Kalete basi.
Wewe unawaza watoto, maisha yenyewe ndo kama haya.
Sasa ndo tuwaze nini? Tuwaze kusoma hatujasoma, hatujachua urithi wa aina yote, tuwaze nini? Lete hiyo miogo tule.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Lete basi. Ah, ngoja nikachukue mwenyewe bwana eh.
Chukua mama.
Wewe umeshiba? Au ndo umekukinaisha kipindi waipika? Mimi naila mwenzako sio wote.
Hivi mume wangu ya maisha mpaka lini?
Maisha mpaka lini? Mpaka kifo, mpaka lini vipi? Si wenyewe ndo tumejichagulia.
Hutaki kazi. Tumejichagulia kitu gani?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe ungekuwa unafanya kazi na mimi nafanya kazi, tungeleta hapa kitu ambacho kinaeleweka. Wewe unanitegemea mimi kuhusu ile miogo eti. Kwa siku napata 1000. Hiyo 1000 tunakula nini, tunafanya nini? Alafu unasema mpaka kifo.
Mimi mtu wa pwani bwana.
Mtu wa pwani ndio nini?
Mimi tu mbaya.
Mimi bora tu niondoke kwetu kama ndo maisha ndo haya.
Ondoka. Anatishia nyao mimi. Hamna boya boya yote anajichanganya huko. Tujiongeze nani?
Basi niongeleshe niache.
Ah. Wewe naye kuwa kama mtoto wa mjini. Wewe jua mzuri. Uko mtaani hamna boya boya yote anajichanganya changanya na kutongoza tuishi naye.
Hapo sasa kwani wewe kuna mtu unajua ananisumbua sana alafu anaonekana hana hela.
Nani? Ah, mambo yao ndo nataka. Ndio maana ngakuoa.
Kwa nini usitafute mshangazi? Mwenyewe mfanya nini?
Shangazi hana hela. Ah, jamaa ikoje?
Yupo tu hivyo wa kawaida lakini anaonekana hela anazo. Kwa hiyo mimi ningeona tungepata hela. Yaani pale tungepata hela. Hela mwanangu hiyo.
Kwa hiyo anipangaje?
Hapo sijajua. Ila alinipa karatasi cha namba.
Sasa umpigie.
Kwani rafiki yako si ana simu huko ndani?
Huyo mpangaji mwenzetu. Ana simu, mwambie basi.
Kombanyo. Samahani kidogo.
Ah.
Sasa hizi.
Ah, wewe.
Salama. Samahani. Nilikuwa naomba uniazime simu yako kama inasalio.
Ah.
Loki.
Au ndachukua maana katika kidogo.
Haina shida.
Hapo.
Hello.
Kwa vipi?
Mambo.
Fresh nakwaje?
Mimi ndio yule dada wa jana tuliokutana shuleni pale, nilikuwa nauza miogo.
Ah, niambie.
Nilikuwa nasema kwamba nimekubali.
Ah, umekubalia?
Eh.
Ah, basi poa, sikia. Njoo nyumbani.
Ah, tukutane.
Ah, poa.
Kwa hiyo
Nenda.
simu yako tampa Kombanyo.
Ah, ila usimpe. Bye.
Haya.
Haya.
Ndio kwanza ni wao.
Hujawahi kuniangusha. Ah, kibenteni. Haya. Subiri. Dogo Sajenti hapa. Pispe ya fundi. Naheshimu madanga ya mke wangu mimi. Oh, good.
Wajinga, wajinga ndo waliwao. Moja, mbili, oh my God.
Mabosi.
Chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete. Ina nitakuletea chuma. Chuma. Ziko wapi? Ziko wapi? Okay. Wajinga ndo waliwao. Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime. Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime. Moja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, sitaki, wa saba. Wa nane. Mjini akili nguvu, nenda shamba ukalime.
Sema lingine.
Lakini sio hujampa?
Jampa.
Kweli? Wali nyama. Mwanamke mwana kanichanganya sasa. Mwezi wa kwanza amevumilia hajatokea, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, huu wa sita sasa hajatokea. Huyu anatafuta nini? Ngoja nimfuate huko huko. Wife.
Jesus, Jesus. Odi odi tena vipi?
Ni hata sijampa.